Tunatambua jitihada zenu mlizozifanya katika kuanzisha viwanda au naweza nikasema biashara mbalimbali, lakini lengo likiwa ni kujiajiri nyie wenyewe, lakini na kuajiri watu wengine pia. Kwa hiyo sisi kama SIDO tumeona ni vema tukakutana, kwanza tuwapongeze, lakini pia tuweze kupeana cheti cha utambuzi ambacho kitatusaidia katika maeneo mengine mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, wakati mwingine wajasiriamali wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikihitaji utambulishi kama wanaviwanda au kama wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakitufuata SIDO kwa ajili ya kuwapa utambulisho katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuliona hilo tukaona ni vizuri tukatengeneza cheti cha utambulisho ambacho kitawatambulisha wao kama wajasiriamali au wanaviwanda wa mkoa wetu wa Pwani. Na hili zoezi ni litakuwa endelevu. Kwa hiyo hichi cheti kitadumu kwa muda wa miaka 3. Baada ya miaka 3 tutatakiwa tukupe cheti kingine, kwa sababu ndani ya muda huo wakati mwingine kuna viwanda vingine vinakuwa havipo tena, au wakati mwingine mtu anaweza akawa amebadilisha biashara. Kwa hiyo tumeona ni vyema cheti chetu hichi cha utambuzi kiweze kudumu kwa muda huo wa miaka 3. Tunatambua jitihada za wajasiriamali, kwa hiyo hatukutaka kuwakwamisha sehemu yoyote ile ambayo wanaenda maeneo tofauti tofauti. Hivi vyeti vitatumika maeneo mengi tu. Wakati mwingine tunapokuwa tunaomba leseni za biashara tunahitaji kuwa na utambulisho kutoka SIDO. Kwa hiyo kwa kupitia hichi cheti tutakutambulisha wewe kama mjasiriamali uliyepewa huduma na SIDO, au tutakutambulisha wewe kama una kiwanda katika mkoa wetu wa Pwani. Wakati mwingine taasisi mbalimbali zimekuwa zikihitaji utambulisho kutoka SIDO. Kwa mfano, kwa mkemia mkuu, kwa wale wote ambao wanaokuwa wanatengeneza bidhaa zinazohusisha matumizi ya kemikali. Kwa hiyo kwa kupitia hichi cheti pia kitakutambulisha maeneo kama hayo. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la kutoa utambulisho wa vyeti hivi, ili utakapokuwa unaenda sehemu yoyote ile wakikuhitaji utambulisho wa kutoka SIDO kama mwanakiwanda au kama mjasiriamali uliyeanzisha kiwanda, basi utakitumia hicho cheti. Ndugu mgeni rasmi, lakini pia nipende kuweka wazi mambo machache ambao SIDO tumeyafanya kwa mwaka wetu wa fedha 2020 na 2023. Lakini lengo pia ilikuwa ni kuhudumia viwanda, aidha vile viwanda vinavyoanza kabisa au vile viwanda ambavyo vinahitaji kukua. Kwa tumetoa mafunzo mbalimbali kwa mwaka 2020 2023. Mafunzo haya yamelenga maeneo tofauti tofauti, eneo la usindikaji, eneo la kutengeneza mifuko mbadala na maeneo mengine mengi ya usimamizi wa biashara na kadhalika. Lakini SIDO pia kwa kutambua changamoto za wajasiriamali tumekuwa tukiendelea na kutoa huduma ya mikopo, na tunatoa mikopo kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali au taasisi za kifedha. SIDO tuna mfuko ambao ni mfuko wa serikali unaitwa National Entrepreneurship Development Fund, ambao kupitia mfuko huo tumewafikia wajasiriamali zaidi ya 74 ambao wamepata mikopo yenye thamani zaidi ya milioni 185. Lakini pia kwa kupitia taasisi zingine Kama CRDB tumetoa mikopo ya milioni 30 kwa mwaka uliopita, lakini tumefanya kazi na benki ya Azania ambako tumetoa mikopo ya shilingi milioni 950. Lakini pia SIDO tunajua wajasiriamali wana changamoto ya masoko. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuandaa maonyesho mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi zingine ambazo zimekuwa zikiratibu maonyesho. Kwa mwaka uliopita kwa mkoa wetu wa Pwani hatukuweza kufanya maonyesho, lakini tulifanya maonyesho ya SIDO Taifa ambayo tuliyafanyia mkoa wa Njombe, na mkoa wetu wa Pwani ulituwakilisha. Wajasiriamali walienda, walihudhuria zaidi ya wajasiriamali 20. Lakini pia tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali sisi SIDO kwa kupitia karakana zetu, huduma zinazohusiana na uendelezaji wa teknolojia au upatikanaji wa teknolojia. SIDO tuna karakana mbalimbali kwa wajasiriamali ambao wanakutana na changamoto zinazohusiana na mashine au wana uhitaji wa mashine, tumekuwa tukiwaunganisha kwenye hizo karakana zetu ambazo zipo mikoa 7. Kwa bahati mbaya mkoa wetu wa Pwani hatuna, lakini tumekuwa tukitumia kupata ushauri kwenye mikoa ambayo ina hizo karakana. Mkoa wetu wa Pwani tumeendelea kuwahudumia wajasiriamali katika kuhakikisha wanazalisha bidhaa zinazokidhi viwango, bidhaa zenye ubora. Kwa tumekuwa tukifanya kazi na taasisi mbalimbali kama TBS. Takriban tumeweza kutoa ushauri kwa wanaohitaji kupata nembo ya ubora TBS zaidi ya wajasiriamali 38 kwa mwaka jana, na wengine wako kwenye mchakato wa kupata hizo nembo za ubora, na wajasiriamali takriban 12 waliweza kupata nembo ya ubora kutoka TBS. Tumeendelea kutoa ushauri mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ili kuhakikisha viwanda vyetu vinazalisha na vinazalisha kwa tija. Ushauri ambao tumekuwa tukiutoa ni katika maeneo ya vifungashio, maeneo ya mpangilio bora wa kiwanda, maeneo mengine ya kupata TBS kama hapo awali nilivyosema na kadhalika. Kwa hiyo SIDO tumekuwa tukiendelea kuwashika mkono wajasiriamali katika hayo maeneo tofauti. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, SIDO kama SIDO hatufanyi kazi peke yetu. Tumekuwa tukifanya kazi na taasisi mbalimbali, taasisi za serikali, lakini na taasisi za watu binafsi. Kwa SIDO tumefanya kazi kwa karibu sana na halmashauri zetu zote 9 za mkoa wa Pwani katika kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali. Lakini tunajua uwezo wa SIDO kifedha sio mkubwa katika eneo la mikopo. Pia tumekuwa tunafanya kazi na mabenki mbalimbali kama Azania na CRDB benki ili kuhakikisha wajasiriamali wale wanaohitaji mikopo kwa ajili ya kuendeleza biashara wanapata huduma hiyo ya mikopo. Kwa kufanya hivyo, tumekuwa tumetanua wigo wa huduma zetu za SIDO kuwafikia wajasiriamali katika mkoa wetu wa Pwani.
Kwa jina naitwa Rashid Kasim Chata, ndiye katibu tawala mkoa wa Pwani. Shatimiza mwaka, lakini nafikiri wengi wenu ndo tunakutana kama sikosei kwa mara ya kwanza, na kama wengine tulikutana basi tukutana katika shughuli zingine. Yaani katika hii watu ambao wanashirikiana kwa karibu na shirika letu la SIDO tunakutana kwa mara ya kwanza. Kwa kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia kukutana leo hii katika shughuli hii fupi ambapo wenzetu wa SIDO wana hii shughuli ya kuwatambua na kuwapeni vyeti wajasiriamali na wamiliki wa viwanda ambao mnafanya kazi pamoja na SIDO.
Kwa lengo kwamba hivi vyeti viweze kuwasaidia katika shughuli zenu mbalimbali na kuonyesha kwamba mnapata support za kiufundi na support mbalimbali kutoka SIDO. Katika shughuli ya leo sitakuwa na mengi sana ya kuongea, na hasa kizingatia kwamba kawaida viongozi huwa tunakuwa na hotuba iliyoandikwa. Hotuba iliyoandikwa ina maana yake sana ya kimsingi. Kwa naomba Mwenyezi Mungu anijalie, kwa sababu sina hotuba kuandikwa, basi anijalie nilinde katika maneno nitakayoongea. Maana ukiwa na hotuba iliyoandikwa kidogo unakuwa umeshaipitia mara mbili mbili. Ukiongea hivi moja kwa moja unaweza kupata miemko alafu ukaongea ambacho hakitaki kuongea. Kwa naomba Mwenyezi Mungu anijalie anilinde sije nikateleza. Nasema hivyo kwa sababu mimi niko very much impressed na kazi kubwa mnayoifanya. Mnafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa impressed sasa, nikapata mwemko alafu nikaja nikateleza. Lakini kwa kweli, kusema ukweli, kazi mnayofanya ni kazi kubwa sana. Na nitaeleza kwa nini nasema hivyo, na niko very much impressed na hichi mnachofanya. Mkoa wetu wa Pwani unasifika kwa viwanda na mpaka sasa hivi kwa taarifa tulizonazo, mkoa wa Pwani una idadi ya viwanda 1533. Kati ya hivyo vikubwa ni viwanda 122, vya kati viwanda 120, vidogo ni 274 na vidogo sana 1017. Kwa taarifa niliyopewa, wengi wenu humu mko katika kategori ya viwanda vidogo, yani vile 274 na viwanda vidogo sana 1017. Lakini ukiangalia viwanda vyote ni 1533. Kwa hiyo asilimia kubwa ya viwanda vilivyoko katika mkoa wa Pwani vingi viko katika kategori ya kundi mliopo ninyi. Na ndio maana nasema kwamba kazi mnafanya ni kubwa. Iwapo hivi viwanda ambavyo mnaviendesha ninyi vikikua vinaweza vika turn around, vikikua vinaweza vika turn around. Sasa mbinu moja wapo ya kukua ni kufanya kazi na mashirika kama vile SIDO, mkasikia zile ushauri wao wanaotoa na mkiweka na zile strategy zenu za kibiashara, inaweza ikawapeni fursa mkakua zaidi. Hivi kubwa hivi vinaosifika vingi ni wawekezaji kutoka nje au wamepata mitaji mikubwa kutoka nje. Lakini tulikuwa na viwanda vidogo ambavyo vina potential kuweza kukua, vinaweza vika turn around, ikawa hizi figa kubwa za viwanda vikubwa vya kati na viwanda vya kati na vikubwa vikawa vingi ni vyetu sisi wazawa ambao ndio ninyi. Lakini mkifuata ushauri wa kitaalamu unaotolewa na SIDO, mfuata ushauri wa kitaalamu unaotolewa na wadau kama ambao wanahusika na masuala ya barcode, mfuata ushauri wa kitaalamu mkaqualify katika hatua mbalimbali kama vile kupata TBS, kuna potential kubwa sana hivi viwanda kukua. Hivi karibuni ambao walikuwa wanafuatilia mitandao mbalimbali, kulikuwa kuna clip ya reel inatembea. Kuna brothers wawili wa nchi inaitwa Qatar, kama mliwahi kuiona. Wenyewe ni wazalishaji wakubwa sana wa products za maziwa pamoja na nyama katika nchi ya Qatar. Sijui nani aliiona hiyo reel. Kuna two brothers ilikuwa kwenye mitandao. Walikuwa wanaelezea kwenye ile reel kwamba kuna kipindi fulani katika zile nchi za Arabuni waliwawekea masharti magumu nchi ya Qatar. Kwa hiyo nchi ya Qatar ilikuwa inaingiza sana bidhaa za maziwa na nyama. Kwa hiyo yale masharti waliowekewa, katika muda mfupi sana nchi ya Qatar ikajikuta ina uhaba wa maziwa na ina uhaba wa nyama. Kwa hiyo kuna familia fulani, kaka fulani wa nchi toka Syria, wao wakaimport ng'ombe toka nje ya ile nchi, wakaseti farm yao, ndani ya muda mfupi wakaanza kuzalisha maziwa na wakaanza kuuza nyama. Leo hii ndo big wazalishaji wakubwa wa maziwa na bidhaa za nyama katika nchi ya Qatar. Lakini nchi ambayo ilikuwa inategemea kuagiza mazao toka nje ya nchi. Kwa hiyo wakaweza kutambua fursa zilizopo na wakafanya katika viwango vikubwa vinavyowezekana na wakaweza kupata soko kubwa sana la ndani. Kwa hiyo natoa mfano, ni mfano ambao kwamba biashara inaweza kuwa ni ndogo, Lakini ukiweka mikakati sahihi unaweza ukakua. Kwa hiyo inawezekana mkajiona nyinyi wadogo, lakini kinchi na kiuchumi mnao fursa sana kubadilisha uchumi wa mkoa wa Pwani hata na uchumi wa Tanzania, iwapo mtakuwa mnaangalia masuala ya ukuaji na kuwa na nidhamu za ukuaji na kufuata ushauri wa kitaalamu unaotolewa.
Kwa nafasi hii tuliyopatiwa sisi wajasiriamali, na imekuwa ni mwendelezo wa huduma ambazo SIDO mkoa wa Pwani inatupatia, kwa kutaja chache ikiwa ni mafunzo ya aina mbalimbali ambayo yametuwezesha kuboresha shughuli zetu na bidhaa, lakini pia kuendana na mabadiliko ya teknolojia katika uzalishaji wa shughuli wa bidhaa mbalimbali na kwa ujumla wake kuongeza tija katika shughuli zetu. Pili, tumeweza kurahisishiwa kuhalalisha shughuli zetu kama alivyosema meneja kwenye taasisi mbalimbali kama TBS na kadhalika. Lakini pia tumeweza kupatiwa mitaji midogo kwa wale ambao tunaanza au wale wakati, na hii imetuwezesha sana kuendeleza mawazo ambayo tumekuwa nayo ya kujikwamua kiuchumi. Tumeweza kuunganishwa na networks mbalimbali ikiwa kama Barcode, Kaizen na mabenki kama alivyosema, na hii imetuwezesha kuona kwamba tunafanya shughuli zetu chini ya mwamvuli sahihi ambao utatupeleka kule tunakotarajia kutoka, kwa sababu lengo letu sio kuishia katika micro, small, medium size, tunataka kwenda kuwa large. Pamoja na hayo, of course pia tumekuwa tukipewa taarifa mbalimbali za maonyesho, za shughuli mbalimbali za biashara na kadhalika, ambayo kwa kweli imekuwa ni msingi mkubwa sio tu kufahamu mambo yanayotokea, lakini kufanya biashara katika maonyesho hayo. Pamoja na hayo tunafikiri pia forum kama hii na kwa mawazo haya ambayo yamekuja sasa ya kutambuliwa, tungeomba pia mambo mawili matatu. La kwanza, tungeomba mfumo huu uendelee kujengwa vizuri ili tuwe na mfumo ambao ni rahisi kwetu sisi ambao tunajiita wajasiriamali wa chini wakati na wadogo, tuweze kunufaika na mambo kama haya yanayokuja sasa ya oil and gas. Sasa hivi kuna mfumo wa EWURA, ukitaka kuingia kule lazima uwe EWURA. Sasa kuna complication kuingia kwenye ule mfumo wa EWURA wenyewe ni utambulike uweze kufanya shughuli kwenye oil and gas. Sisi tuna uwezo wa kupeleka vyakula, kusupply vyakula, maji na kadhalika, lakini mfumo wa kuingia pale EWURA unakuwa na vikwazo fulani fulani kwa sababu ya uwezo na ukubwa wa biashara tunazofanya. Kwa hiyo mfumo huu ukiendelezwa ili tukawa na mfumo mbadala wa wajasiriamali wadogo wadogo, unaweza kutusaidia kufanya biashara zetu kwa mapana zaidi. Pili, tungeomba tuwe tunapatiwa mfumo huu uendelezwe ili tuwe tunapata ushiriki kwenye hawa tembo wakubwa wa biashara, hata kama ni kwa kuwakilishi. Kwa mfano, tukiweza kuwakilishwa Tanzania Private Sector Foundation, TCCIA na kadhalika. Sasa hivi nafahamu unaweza kaingia, lakini katika ngazi ya chini huwezi kuingia kwenye corporate, kwa mfano kwenye wanachama wa corporate kwenye TCCIA, na kule ndio kwenye mambo yanayotupeleka kuwa wakubwa. Kwa hiyo tukiwa na platform kama hii, sisi tunafikiri tunaweza kuingia hata kwa mfumo wa uwakilishi, tukasikia yale makubwa yanayozungumzwa ambayo na sisi yatatupeleka next level. Na la mwisho, tungeomba pia mfumo ukiendelea kujengwa na kuwa imara, unaweza kutusaidia kutoka kwenye mitaji midogo kwenda kwenye mitaji mikubwa, kwa sababu sasa tunawaza viwanda vikubwa na kadhalika. Tunashukuru hiyo consortium ya Sunville ambayo inapatikana Azania Benki, lakini tunaunganishwa na matembo makubwa ambayo tunashindwa kukabiliana nayo pale ili kupata hiyo mikopo ya viwanda chini ya programu ya kitaifa ya Sunville.
Kwa hiyo tukiwekewa dirisha letu sisi wajasiriamali wadogo na wakati, nafikiri tutakwenda haraka zaidi. Lakini la mwisho, kuna programu ya mfuko wa pembejeo ambayo tulisikia imeunganishwa na Benki ya Kilimo, lakini tumewasiliana, anasema bado ipo. Tukifikiri ipo katika mikopo ya aina 10 wanayotoa, ni mkopo aina moja tu ambao sisi tunaweza kupata wa vifungashio na vifaa vya usindikaji. Lakini kusema kweli, mkulima akizalisha, sisi tukichakata na kutafuta masoko, mkulima atakwenda kwa kasi. Kwa hiyo tungeomba pia kupitia forum hii tuweze kupewa dirisha liongezwe ili tuweze kupata hiyo mikopo ya nafuu na inayojenga kwa haraka. Ninashukuru kwa nafasi hii na asanteni sana.